Kwa jina naitwa Ernest Edward Chorwa, ni mkazi wa Bunda, mtaa wa Posta Kati ulipokaa, na pia mimi ndio niliyemunda saa 12 kufanya usafi ili upate mazingira masafi, na magari yote nimesimamia.
Kero, hongera sana sana sana.
Cha kwanza nishukuru kusema nilikuwa nimepata pressure baada ya mama yangu kuugua sana, nikawa sipo. Nilipokuja na watoto wakashinda wote wawili, na kipindi wakiwa wilayani naambiwa kwamba unawaweka wote, sasa wameshindia Nyehendo. Pressure ikawa imenipata, msongo wa mawazo, nikashindwa. Hata jana nililala nje mitaroni, pressure ile ya kunipa pressure. Sasa uliposema wanaweza kwenda kwa mwezi mmoja shuleni, umenipa pumzi. Nilikuwa nimesema mkuu wa mkoa akitua anisindikize mpaka Pida, nidondoshe kwa mjomba wangu Isamuyo Meja, ili nimwambie uliniambia mtoto wa dada watoto wasome, maneno yamenipata. Dada yako anaumwa, huku ninayo haya, huku silali nalala njaa. Sasa kwa hiyo niliamua uchafu upotee hapa wote. Mwenyekiti wa mtaa nikamwambia huyo mama yuko hapa, mzamiri diwani nikamwambia diwani wangu wa mtaa, Mungu wangu tupambane, mimi naomba Mungu nimuone leo, sitaki niende kazi yoyote, nimuone tu, kwa sababu ningekufa. Sasa nashukuru uliyasema, lakini angalizo swala la gengeni hapa tumesimamia na Mheshimiwa Maboto akiwa hapa, pesa za choo zimetoka zote free, halafu tukasimamia na mdogo wake Maboto Injinia Chacha kwa ajili ya kuweka vigae hivi. Hela zile wamesababisha nyumba hizi, watu ambao tunaishi hapo tuna shida. Mkuu wa mkoa anakuambia tuna shida, watu wanakuja kwenye choo zetu zinajaa. Sasa ukiwauliza utawafanya nini? Mungu wangu, tunaomba hii choo. Acha walikuwa wanachengesha, ni hela zilipwa direct zote, na Maboto siku ile aliwahoji kwenye jukwaa hapa, akawaambia zile hela zilitengwa, naomba msicheleweshe maneno, muwaishe hiyo choo itumike ili wajasiriamali wakae salama
Sawa sawa, asante sana, asante sana sana, hiyo itaisha.
ungani. Sasa wauza samaki hawana haki, utumbo huu sasa mkuu leo wamesema upelekwe kule. Watu ni shida hapa kudondosha kila mtaro na utumbo, hali ni sio shwari. Watuletee na trekta hiji muda muafaka. Bomani hapo wanaleta trekta hata kwa wiki mara moja au mbili. Sasa huu uchafu hao watu wote wanauweka wapi? Sio nyumba za watu zinateseka harufu. Kila nyumba imekuwa ni kinuko Bunda hapa. Yaani hapa ni msaada uokoe wajue. Wakatudanganya tukakaa kwenye ukumbi wa Kangirugoe. Wakasema tutawaletea vitu hivi na trekta inakuja nyingine na roli nyingine inakuja, havijaonekana, watu wanakufa hapa. Sasa ni kukamatwa.
Haya, kukamatwa kwa sababu gani tena?
Wanakamatwa, maana mtu anaweza ukawa unapita hujajua aliyedondosha hapo, wewe unapita unaambiwa ni wewe. Sasa utaelekea wapi? Hey.
Diki Diki.
Maana wana hey, na kuna wengine wameweka wanategesha hivi, wanachungulia chungulia, wanafanya hivi, hapo unauziwa huyo. Sasa kazi ni sio shwari hapa, waseme ukweli.
Haya, afisa mazingira yuko wapi? Afisa mazingira wa halmashauri, mji unanuka.
Kwa jina naitwa Protas Masumbuko Majula, ni mkuu wa idara ya mazingira. Napenda kujibu swali la mheshimiwa ambalo ameeleza kwa urefu zaidi. Ni kwamba kilichopo ni kwamba hapo nyuma tulipata breakdown ya trekta. Trekta ilipokuwa na breakdown, lakini bado tulikuwa tunatumia kukodi magari kwa ajili ya usombaji wa taka ngumu katika halmashauri ya mji wa Bunda. Na kwa sasa hivi ninavyoongea, trekta imeanza, ina wiki moja, na tunaendelea kuondosha taka ngumu kama alivyo.
Kila mtaa mnapita mara ngapi?
Kila mtaa kwa wiki tunapita mara moja, kwa maana kwamba
Kwa wiki? Wewe unaona inatosha?
inatosha, kwa maana ya kwamba uchafu anaozalisha kila familia,
Wewe unazalisha tani ngapi za uchafu
kila tani zinazozalishwa kwa uchafu kwa sasa ni tani 1273
kwa siku?
kwa wiki.
Hilo trekta lako linabeba tani ngapi?
Hilo linabeba tani 3.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia tani 3 kwa mbebo mmoja, anabeba safari ngapi ili abebe tani hizo 1000 na mia ngapi?
Ndio. Yaani ina maana kwamba kwa tani hizo tunazochukua kwa kila kaya tunaipangia siku moja, na kila kaya inakuwa ndio nakusikiliza.
Sasa uchafu, sikiliza, nisikilize wewe mtu wa mazingira. Hauwezi kumaliza uchafu unabeba mara moja kwa siku 7.
Zile nilizosema tani.
Watu wana malori hapa, wapeni kazi. Mkurugenzi,
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli tuna bajeti ya kununua roli. Kwa hiyo tunakusanya fedha zitakapotosha, hicho ndio kipaumbele cha kwanza. Lakini tukiri kwamba taka ni lazima vile vile zigharamiwe, tunatakiwa tukusanye tozo. Kwa hiyo tuna changamoto vile vile ya mwitikio wa
ngoja nikwambie mkurugenzi, tatizo lenu nyinyi halmashauri, na hii ni ugonjwa wa halmashauri nyingi, kuza takataka kwamba ni chanzo cha mapato.
Tuame baba.
Sasa matokeo yake hata hawa watu wote wakilipia hiyo hela, trekta unalo hili, kwa nini msiruhusu na private sector iingie? Wewe kabla hujapata lori lako, ruhusu na sekta binafsi wagawie mtaa kwamba wewe tozo ni ya kiasi hiki ya uchafu, wewe utakusanya mtaa huu na huu, ili tuongeze efficiency. Hiyo ndio ambayo mimi ninayofikiria. Lakini kwa trekta moja, si ajabu trekta lenyewe bovu, hata taa halina.
Zima mheshimiwa, limetengenezwa mheshimiwa.
Kwa hiyo hebu mwenyekiti wa halmashauri, hebu angalieni uwezo. Shida yangu mimi, je, mna uwezo? Do you have the capacity ya kuchukua uchafu wote wa mji huu? Kama mkiona mna uwezo sawa. Kama uwezo mdogo, ruhusuni sekta binafsi. Kuzoa uchafu ni service, sio revenue collection, ni service. Ndio maana kwenye halmashauri kubwa ambazo sisi tumewahi kufanya kazi, mimi nimekaa Kinondoni pale, biashara ya halmashauri kuwa na trekta la kuzoa uchafu tulishaachana nayo, tumewapa sekta binafsi. Wewe kazi yako ni kusimamia. Kama kwenye mtaa anatakiwa aende mara 3, kuna tuliweka kitabu sisi kwa serikali ya mtaa, kwa mtendaji, kwamba trekta likifika, lori likifika lina saini. Sasa wewe utoe huduma, utoe nini, utoe afya, uhangaike tena na kukusanya uchafu, manpower yenyewe huna. Kwa hiyo nendeni mkajitathmini. Mimi ninachotaka mji wa Bunda uwe msafi. Na siku nyingine tutazunguka na Mheshimiwa DC kwenye mitaro hapa. Wewe mtu wa usafi unaniambia wewe bwana mazingira kwamba mambo ni safi. Wananchi wanasema mautumbo yako huko. Sasa watu wataanza vile michezo ya kule mjini, wanaanza kukubambika. Chini ya mlango wako unakuta kifurushi. Nendeni mkajitathmini. Nendeni mkajitathmini. Uchafu sio chanzo cha mapato, ni huduma. Je, mna uwezo wa kuzoa taka zote? Je, uwezo wenu ni asilimia ngapi? 50%, 60%? Inayobaki waruhusuni sekta binafsi waingie.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda kusema ukweli kwa sababu mimi ndio naishi na wananchi. Hata sasa hivi kabla hujaondoka ningekuchukua tu sasa hivi ukaangalia viroba vya uchafu vimejaa kwenye mitaro. Kwa hiyo tusiongee kwa ajili ya kukuridhisha wewe ukaondoka ukasema Bunda iko safi. Wananchi sasa hivi tumeingia kwenye majira ya mvua. Kipindupindu kitatibuka hapa Bunda, hapo watu watakufa.
Mwaka jana tulikuwa na vikundi vya usafi kwenye mitaa, kila mtaa tuliunda vikundi, lakini vimekuja kuvunjwa vikundi vya usafi. Tukategemea kwamba huenda ndani ya halmashauri imejipanga kwa ajili ya kukusanya uchafu. Mpaka sasa ni viroba vimejaa kwenye mitaro, na mvua ikinyesha watu wanarusha viroba kwenye mitaro. Tulikuwa na vikundi vya usafi kila mtaa, lakini vimevunjwa hivyo vikundi, ndio maana sasa hivi uchafu umekithiri. Yaani ungekuwa na muda mheshimiwa, ningekutembeza kwenye mitaro uone kwenye mitaa yetu.
Sasa hivyo vikundi vina vifaa,
Mheshimiwa, tulinunua sisi wenyewe, vilikopeshwa na serikali, vilikopeshwa hela wakanunua vifaa, na tulikuwa tunatumia bajaji.
magari mmelipa,
Wamelipa, lakini kama ulivyosema walivyokuja mheshimiwa anasema kama ulivyosema wao wanaangalia mapato, baada ile asilimia wangewachia vile vikundi vijilipe kama mishahara, vifanye usafi ili watu wa Bunda wawe wasafi.
mbona naambiwa bado mnadaiwa hivyo vikundi? Haya, mimi kuna maelekezo nimeshampa mwenyekiti wa halmashauri jinsi lazima halmashauri ushughulike na uchafu wewe mwenyewe. Unaweza ukaweka mtaratibu mzuri wa kushirikisha sekta binafsi ikafanya hiyo kazi. Kwa hiyo hilo nimeshalitolea maelekezo.
Sawa mkuu.
Naomba tuliache.